Mchezo wa Real Bamako dhidi ya Yanga umekamilika katika uwanja wa Stade du 26 nchini Mali. Mchezo huo ukikamilika kwa sare ya goli 1-1. Walikuwa Yanga ndio wa kwanza kupata goli katika mchezo huo katika dakika ya 60, Fiston Mayele pale alipogeuka mbele ya mabeki wawili na kisha kuachia shuti kali lililomshinda golikipa wa Real Bamako na kuipa Yanga goli la uongozi. Lakini goli hilo lilidumu mpaka dakika 90 ya mchezo huo. Real Bamako kupitia kwa Emil Kone wakafanikiwa kusawazisha na kufanya dakika 90 za mchezo huo kukamilika kwa sare ya goli 1-1. Mara baada ya matokeo haya, Yanga wanakuwa katika nafasi ya pili ya msimamo wa kombe la shirikisho katika kundi D likiongozwa na US Monastir ambao hii leo wamepata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya TP Mazembe ambaye pia alipoteza mchezo uliopita dhidi ya Yanga katika ardhi ya Dar es Salaam. US Monastir wanakuwa nafasi ya kwanza na jumla ya alama 7 wakifuatiwa na Yanga ambao wapo katika nafasi ya pili wakiwa na jumla ya alama 4. TP Mazembe wao wapo katika nafasi ya tatu wakiwa na jumla ya alama 3, wakati Real Bamako wapo katika nafasi ya nne wakiburuza mkia katika kundi lao. Mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, wachambuzi mbalimbali nao wametia neno kutokana na kile ambacho kimetokea katika mchezo huo. Mchambuzi Edo Kumwembe yeye ameandika, walistahili pointi 3, wamepata moja, lakini nilichoona kwa hao ndugu zake Diarra, basi Yanga watapita hili group wakiwa pamoja na Waarabu. Temeke Yanga anaweza kushinda, alafu Mazembe atafungwa tena na Mwarabu pale Tunisia. Hayo ni maoni ya EDO Kumwembe mara baada ya kukamilika kwa dakika 90 za mchezo kati ya Yanga na Real Bamako. Hii ni Toka Zamani TV, kazi yetu ni kukupa taarifa za mambo mbalimbali ambayo yanajitokeza. Usisahau kusubscribe ili kuungana na familia ya kwetu, lakini pia kubonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Tufuate pia Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV.